Nadhani katika hili jambo la linaloendelea katika dunia sasa hivi kuhusu coronavirus, ni vizuri tukakubaliana tukachukua mtazamo wa uzalendo wa kidunia badala ya uzalendo wa kitaifa. Tukaanza kuwa na uzalendo katika mindset zetu, tukajenga uzalendo ule wa kidunia. Tukitambua kwamba sehemu moja ya dunia kama itabakia kuwa na ugonjwa huu, then ule mzunguko wa maambukizi utaendelea. Lakini kama tutabakia na mtazamo kwamba nchi yetu sisi, nchi yetu ni Kenya, nchi yetu ni Uganda, nchi yetu ni Tanzania, nchi yetu ni Malawi. Kwa hiyo kila mmoja akawa ameng'ang'ana kubakia hapo, itakuwa tumekosea. Namaanisha kitu gani? Hili janga lina mambo, lina kambi mbili ambazo zote ni za muhimu. Kambi ya kwanza ni kambi ambayo naita kambi ya imani. Hapo ndio ndugu zetu unakuta Wakristo kwa Waislamu na dini mbalimbali wanamuomba Mungu ili kwamba hii hali hii ipite, ipotee. Hiyo ni kundi la kwanza ambalo ni la muhimu sana, muhimu sana. Kundi la pili ni kundi ambalo naliita ni kambi la wanasayansi, madaktari hawa, watu wa kwenye kundi la utabibu, ambao wao wanatumia maarifa walionayo katika mambo ya afya kutusaidia. Makundi haya mawili ni ya muhimu sana, ya muhimu sana. Na isitokee kundi moja likaona kundi jingine kwamba halifai na kwamba lenyewe ni la muhimu sana kuliko jingine. No, haya makundi yote yanasaidiana na inabidi yaweze kutiana moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho wa siku, hata kama umeomba, anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Hata kama umetumia kidonge, kidonge kikishaingia mle ndani kinahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu ya ndani kusababisha uponyaji kutokea. Kwa hiyo Mungu ndiye mponyaji. Alafu kingine ambacho nataka nikazie hapa ni kwamba tubadilike, na hasa katika nchi yetu tubadilike. Tanzania tubadilike. Kwa sababu gani? Unaanza kusikia sasa kuna watu wengine wanafurahia kwamba mtu fulani amepata shida ile, hii shida, kwa sababu mtu yule si wa chama chake, mtu anasikia raha. Yale ni mawazo hayafai. Tukianza kuleta sasa ushabiki wa vyama kwenye tatizo hili, hatutafika mbali. Tukiingiza mambo hayo hatutafika mbali, ndugu zangu. Maana baadaye itakuwa sasa wangapi wale watu wa chama cha Kafu wangapi wameugua, wa chama cha Chadema ni wangapi wameugua, wa CCM ni wangapi? Sasa tunaenda wapi huko? Janga hili limetupata wote, tuungane pamoja, unasikia, kama nchi na kama dunia nzima, kwa nia moja tu, kufukuza ugonjwa huu uondoke, turejee katika shughuli zetu za kila siku ili kujenga uchumi na maisha yetu ya kila siku. Lakini tukianza kuangaliana sasa katika mambo ya vyama, na unafurahi chama fulani, mwanachama wa chama fulani akipata shida, tunaenda kubaya, ndugu zangu, huko. Hata Mwenyezi Mungu akituangalia atatuona sisi ni wajinga. Nasema hivi, uzalendo ambao inabidi tuinue sana sasa ni uzalendo wa dunia. Hata kama tunaanzia katika nchi yetu, iwe ni Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, wapi kokote ambako mnanisikiliza, ni kwamba uzalendo ule uwepo, lakini uzalendo halisi iwe ni kuona, kuwa na furaha kwamba dunia imeachana na hili janga la ugonjwa huu, virusi hivi vya corona. Na hapo tutakuwa tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo maombi yote ni kwamba katika dunia shida hii itoke. Unasikia? Maombi yote ni katika nchi itoke. Kwa hiyo nchi itoke, dunia itoke, tubaki salama, tuendelee na maisha yetu ya kila siku. Naitwa Mzee Fumba Macho, kizangu ndo kama hiyo, kukutia moyo na kukusaidia ukae vizuri. Lakini vile vile kutambua kitu moja, tufuate maagizo ya wataalamu wa afya kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote kabisa. Itakuwa vizuri. Kama unabarikiwa niandikie basi. Pepere yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya.